Afadhali hata ungepeleka kwa watoto yatima kuliko unaenda kuwapa wanawake wanakula, kuliko unaenda kuwaonga, alafu bado na dhambi inabaki kwako.
Afadhali mwanangu Hamisi ungetoa sadaka. Ehe, hapo hapo kwenye kuonga wanaongoza huko.
Mzigo wa dhambi huo.
Vijana, acheni uzinzi, sio mzuri.
Bwana, tulia hapo hapo, umegusa wenyewe.
Hapo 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 bwana.
Hela zako kwa nini humtumii mama yako akala?
Tulia katika kifurushi hiki.
Hata ungewatumia ndugu zako wangekuombea baraka, kazi zako zingefanikiwa.
Hapo hapo bwana angeligamia.
Lakini wewe 50,000 unampa
Hapo hapo bwana angeligamia baba yake.
Hapo hapo.
binti, alafu unaenda kufanya naye uzinzi.
Bwana anapanga maembe.
Hapo hapo. Bwana angeligamia baba yake.
Simu zimepigwa za kina Aisha hapa hapo.
Yaani inaonekana umefilisika kiakili.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Leo ungekuta huko mbali, kama zile fedha ungempa ndugu zako, wangesema Mungu ambariki na hizo baraka ungezipata. Lakini kijana
Eh, Hamisi unaitwa huko Hamisi bwana.
Toa neno, toa neno, leo atauza sana.
nampa binti 100,000, baada ya hiyo laki anakwenda kufanya uovu na atambui kwamba hiyo dhambi inakwenda kumwangamiza maisha yake milele. Licha tu baada ya kufilisika hapa duniani, mpaka mbinguni utafilisika.
Kama umeona
Hautaweza kufika katika ufalme wa mbinguni kwa sababu ya maovu hayo.
hela wanatoa na dhambi juu.
Fedha unatoa na dhambi juu. Afadhali ungeenda kuwapa watoto yatima, wangekuombea. Yesu Kristo anasema ametupa akili ya kumjua yeye.
Huyo.
Ukimpata Yesu unakuwa na akili ya kukontrol maisha yako. Mimi leo siwezi nikampa mwanamke hata 5,000, siwezi nikampa hata 5,000, hawezi akaipata. Lakini wewe unahesabu 50,000 mpaka 100,000. Wewe unahesabu mpaka 50,000, hauoni kitu, unaona ni kitu cha kawaida sana. Hata 2,000 kwa uzinzi siwezi nikakupa. Kwa nini yeye asifanye kazi zake aje kukuchukulia hela zako? Unakubalije yeye? Wewe kijana unafanya kazi kwenye mazingira magumu, mvua ni ya kwako, jua ni la kwako, lakini unakwenda kutoa hela zako kirahisi sana, unampa mwanamke. Inaonekana kwamba watu wamefilisika akili.